Fursa ya kuja kujifunza miguuni pako.
Wa maisha tulionao. Sasa katika huu msongo mkali nitakuomba ukasome Mathayo 6 mstari wa 34. Lakini hapa kwenye stress, sayansi inanishawishi na kuniambia kwamba 80% ya stress zinazomkumba binadamu, sio tu kijana, binadamu, huwa anazitengeneza yeye mwenyewe. Kwa sababu inapokuja kwenye swala zima la stress, tatizo sio kinachotutokea sisi. Tatizo ni vile ambavyo sisi tunakipokea na kukitafsiri. Kwa hiyo kumbe ukipokea na kutafsiri vyema, una uwezo wa kutengeneza udhibiti dhidi ya msongo mkali. Lakini ukipokea tofauti, yanayokwenda kutokea hapo ni mazito zaidi. Lakini hapo hapo tukumbuke kwamba kadri ambavyo unazidi kukosa majibu ya maswali unayojiuliza, ndivyo unavyotengeneza hali ya wasiwasi. Wanasema wasiwasi ni akili, lakini wasiwasi ukizidi ni nini? Ni ugonjwa. Na ndiko huko unakokwenda kukutana na kile tunachokiita anxiety disorders. Changamoto namba 2 ni masuala ya hisia za huzuni na upweke. Unajua kuna siku ambayo unaweza ukaamka, tunasema upande mbaya wa kitanda. Yaani umeamka vibaya tu, mudi yako haieleweki. Haimaanishi una changamoto ya afya ya akili. Hapa naomba tuweke sawa. Lakini siku hiyo tu haijafanya nini? Haijakubariki ama haukuianza vizuri. Inawezekana usiku wake kabla ya kulala hukujikabidhi mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo haujaamka vizuri. Kuwa na huzuni kwa kipindi kifupi, siku moja mbili, sio mbaya. Lakini huzuni na upweke uliopitiliza unaelezea zaidi changamoto ya afya kile ambayo mtu anakuwa nayo. Naomba ukasome Wafalme 1:19 mstari wa 4 mpaka wa 8. Inaeleza zaidi hiki ambacho najaribu kukileta kwako. Sasa sayansi inaniambia nini? Huzuni ni hisia kama hisia zingine zilivyo, hisia za furaha na vitu vingine kama hivi. Lakini upweke tunasema ni mental state. Pale ambapo mtu anakosa muunganiko wa ndani yake na muunganiko wa kimazingira. Ndiyo anaweza akawa anasoma vizuri Biblia kwa mpango, ndiyo anaweza akawa amevaa suti yake vizuri, pesa zake ziko sahihi, mkewe pale yupo, watoto wanatabasamu, lakini yeye ndani yake kuna kitu anakikosa. Na hii hali Shirika la Afya Duniani limeitem kama ni global health concern kwa sasa. Unaambiwa watu wengi sisi ni wapweke kuliko ambavyo tunafikiria. Na katika upweke huu ndipo ambapo wengine hutengeneza tabia mbaya za kukabiliana na mambo. Akitoka hapa utamkuta na kaina fulani ka kilevi, mwingine atavuta kile, mwingine atajikita zaidi kwenye matumizi aliyopitiliza ya mitandao na simu. Lengo ni kujaribu kutafuta furaha, ule muunganiko ambao ndani yake unakosekana. Sasa tutambue tu kwamba upweke unachangia 26% ya vifo visivyotarajiwa. Kama Mungu anataka tuishi, basi kumbe tuna kazi ya kushughulikia changamoto ambazo huwa tunakutana nazo. Lakini kuna swala zima la sonona ama depression kwa lugha ya Kiingereza. Wahanga wakuu ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 29. Ukitazama vizuri hiyo phase ya miaka 15 mpaka 29 tunasema ni phase ya kutengeneza identity. Lugha ya mtaani wanasema ndio muda wa kujitafuta. Unajitafuta kiuchumi, unajitafuta kihisia, unajitafuta kwenye kila kitu. Sasa usipokutana na majibu sahihi, ndipo unapoenda kukumbwa na hiki ambacho tunakiita leo ni sonona. Naomba ni tutishane tena kidogo ili tujenge njia nzuri ya kuweza kushughulikia afya zetu za akili. WHO mwaka 2004 iliweka declaration kwamba depression ilikuwa ni kisababishi namba 4 cha human suffering, disability nyuma ya kansa, magonjwa ya moyo na ajali za barabarani. Kwa hiyo ukitoa ajali za barabarani, magonjwa ya moyo na kansa, depression ilikuwa inafuata kwa kutengeneza human suffering pamoja na ulemavu. Wakaweka utabiri kwamba prediction was made from 2004 to 2020 depression will rise to be number 2 kutoka namba 4. Lakini kabla hata ya kufika mwaka 2020 depression ilikuwa namba 2 mwaka 2013. Mwaka 2017 depression was declared number 1 cause of human suffering and disability. Lakini Septemba 13 mwaka 2021 depression inaongoza Na pia inatemiwa kama ni ugonjwa unaosababisha kitu tunakiita global burden of modern diseases. Haya magonjwa ambayo sasa hivi yanaitwa ni ya kisasa, ya kuambukiza na siyoambukiza, hii depression inatenda kazi katika kuchangia. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, tuna watu takriban milioni 300 duniani kote wanaoteswa na huu ugonjwa unaoitwa depression. Tulivyokaa hapa, kuna uwezekano mkubwa sana kuna mmoja wetu, wawili wetu au watatu wetu wana hiyo depression, lakini bahati mbaya ni kwamba huwa hatujijui. Na tafiti bado zinatueleza katika kila watu wanne mmoja inawezekana ana changamoto ya aina fulani ya ugonjwa wa akili. Tuhesabiane 1 2 3 4. Hapana, hatumaanishi hivyo. Lakini katika population fulani tukisema wastani wa watu wanne mmoja na hiyo, sasa usianze kujihesabu hapa, ina maana nani hii? Hapana. Utoke hapo ukiwa na roho ya Bwana na kuongoza kwa kujua kwamba kama una changamoto basi utazishughulikia na usijipe magonjwa ambayo hauna. Lakini ishu nyingine ya mwisho katika konsani ya vijana ni masuala ya uraibu na matumizi ya njia mbaya za kukabiliana na changamoto. Tuna uraibu wa substance na tuna uraibu wa tabia. Kuna watu tukitaja uraibu wanajua tu ni masuala ya ulevi na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tuna uraibu wa kutazama picha chafu na video chafu ambazo najua mnamaanisha nini mnavyosema hivyo, si ndio? Tuna uraibu wa simu na mitandao ya kijamii. Pia kwa wale ambao hatupo kwenye ndoa, na inawezekana pia hata kama mtu yupo kwenye ndoa huwa ana uraibu wa lile tendo ambalo naomba nisilitaje hapa. Sasa kuna mtu anaweza akanieleza ili uraibu uweje na kuwaje, tutaonana baadaye kwa sababu muda hautoshi. Naomba katika hili ukasome Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19. Na hapa ndipo niliposema kwenye ile takwimu ya watu milioni 3 ambao wanaondoka duniani kila mwaka kwa kutumia pombe, haimaanishi wanapenda. Na tungepata nafasi ya kuwauliza, tuwafufue tuwaulize, wangetuambia hawakuwa na nia ya kujiua, lakini walikuwa wanatamani kuua maumivu na hisia hasi ambazo walikuwa wanahangaika nazo ndani yao na hazina majibu. Kumbuka nimekwambia hakuna kitu kinatesa kama kile ambacho una maswali nacho lakini hakikupi majibu. Ndiyo, kuna vyanzo vingi sana vinavyoweza kuyumbisha afya zetu za akili. Watakwambia masuala ya kibiolojia na kubaliana nayo. Vinasaba hapa visipocheza vizuri kati ya baba na mama, unaweza ukazaliwa ukiwa na vinasaba hivyo vinavyoweza kuchocheza magonjwa hayo. Na tafiti zinaonyesha magonjwa ya akili huanza kuonekana katika umri wa miaka 7 mpaka 14 ya ukuaji wa mtoto. Na tukitoka hapo, tutambue vyema pia kuna sababu za kisaikolojia. Umepitia malezi yenye ukatili ndani yake, umepitishwa kwenye mazingira ambayo rasilimali zako zilikuwa haziwezi kukabiliana nayo, lakini ukatili wa aina yoyote ambao mtu aliupitia na matukio yoyote ambayo yaliacha alama fulani ya maumivu, ndiyo nadondokea kwenye sababu za kisaikolojia. Lakini tuna sababu za kimazingira. Ila mimi leo natamani sana nizungumze na wewe kama wewe, kwa mantiki kwamba kijana mwenzangu, najua kwa muda fulani tusivunge, huwa tunasikiliza miziki ya kidunia, si ndio? Na tunatazama pia movie za kidunia. Najua utakuwa umewahi kukutana na wimbo unaitwa Me Myself and I, au movie inaitwa Me Myself and I. Sasa hiyo achana nayo, mimi ninakupa katika muktadha wa kisaikolojia. Me Myself and I ina maana ni mimi George na kila kinachonielezea, kwa maana kinatengeneza personality yangu, na wewe na wewe na wewe. Sasa I ni vile ambavyo wewe ulivyo na unajijua zaidi kuliko mtu yoyote. Me ni namna ambavyo unataka watu wengine tukufahamu na kukutambua. Myself ni mitazamo ya watu walionayo juu yako. Ukitazama vizuri hapo utapata picha kwamba hii I huwa hatuna muda kabisa wa kuishughulikia, lakini tunashughulika zaidi na me and myself. Yaani kama hapa ambavyo umenyosha kanguo na nini, kuna presentation nataka kuileta kwako, ukinitazama George ni mtu wa maana. Lakini pia wewe mwenyewe ule mtazamo unaojenga wa mtu wa maana unakuta hauendani na mimi nilivyo nikiwa nimevaa bukta na vesti nyumbani kwangu. So alignment ya haya matatu ndiyo ambayo inaweza ikakupa sababu ya kutunza afya yako ya akili, ama ukafanya nini? Ukaivuruga. Kwa nini?
Kwa sababu mtu mwenyewe ndiye anayetakiwa kujishughulikia. Kama hauwezi kujenga udhibiti wa matamanio yako, tamaa zako, tabia zako, fikra zako na kila kitu ambacho kitakuelezea katika uwanda wa matendo, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukawa una suffer in silence bila wewe kujua. Kwa sababu unakimbizana na muda, naomba nikimbie kwenye nini ambacho tunaweza tukafanya kama vijana ili kuweza kuimarisha afya zetu za akili. Na hapa nitakwenda haraka kidogo. Asante. Jambo la kwanza, tunatakiwa kutambua uwezo wetu unaanzia wapi na unaishia wapi. Uwezo huu unaanzia uwezo wa kifikra, uwezo wa kihisia na uwezo wa kitabia. Wakati mwingine sio vibaya kwenda extra mile, lakini sisi huwa hatuendi katika mtindo ambao unatupendeza. Panic races ni nyingi. Nafikiri pia mnakutana sana na mafundisho yanayokuambia vitu vya kumiliki kabla ya kuwa na miaka 30. Na kesho ndio unatimiza miaka 30, unaanza kuchanganyikiwa. Hujakaa sawa, unaambiwa tabia 5 za kukufanya ufanikiwe, kila ukizisoma haumo. Kwa hiyo ukijenga na kutambua kwamba kila mtu ameandikiwa kitabu chake na kikombe chake hapa duniani na kila mtu ana mwendo wake, basi kuna baadhi ya mambo utaweza kuyapunguza ama yasikuathiri kabisa kwenye maisha yako. Lakini jambo kubwa, tuimarishe maisha yetu ya kiroho. Narejea kusema hili kwa sababu pia huwa na train vijana na train wanawake. Wanaume ni mara chache sana toka nimeanza kuwa mwanasaikolojia daktari, huwezi ukaamini nimetrain wanaume yani phrase mbili tu. Kwa sababu ya malezi na asili tunaamini sisi tuna haka kakaba, we can be everything, tunaweza kuwa strong. Na ndio maana wanaokuwa wanatamka sana habari za kujiua huwa ni wanawake, na wajui ngo wachache. Lakini siku mwanaume akikwambia kaka nilindie familia yangu, mshike huyu anaenda kujiua. Kwa sababu huwa tunapaili vitu, tunapaili vitu, tunapaili vitu, na tunataka bado kila siku tu show up, tuonekane tunaweza, tuonekane bora, alafu mambo yakiwa magumu. Kumbuka halmashauri ya kichwa ni ya mtu mwenyewe. Asipomshirikisha Mungu na asiposhirikisha wataalamu. Kumbuka ubongo unapenda sana vitu negative. Ni sehemu ya defensive mechanism yake. Tunaweka matanga. Sasa kuimarisha maisha yetu ya kiroho pia kutatupunguzia vitu vingi. Hapa nazungumzia zaidi swala la spirituality kuliko religion. Na spirituality naomba niwaeleze ni beyond Mungu mkuu tunayemwamini sisi. Wapo wanaoamini miungu, wapo ambao ni wapagani kabisa, wapo ambao wanaamini vitu, na ukiwatazama nao mambo yanaenda. Sasa ukitaka kuchanganya hapa vizuri, utachanganyikiwa vizuri zaidi. Kwa tuimarishe maisha yetu ya nini? Ya kiroho. Kuna udhibiti atatutengenezea na kuna kiwango tukitaka kufanya ambayo sio, tutakuwa tunakumbushwa utukufu wa Mungu juu yetu. Lakini tunahitaji kujenga mahusiano yenye afya. Bahati mbaya sana ukizungumza na vijana, ukitaja mahusiano, wao wanawaza yale ambayo yanawapa stress kila siku. Hayo ya kwako kaa nayo. Mimi ninazungumzia mahusiano kwa ujumla. Mahusiano yako na wazazi wako, mahusiano yako na marafiki zako, mahusiano yako na wewe mwenyewe, mahusiano yako na jamii na kila kinachokuzunguka. Sasa watu wengi sana huwa tunasahau kujihusia sisi wenyewe, kuhusiana na sisi. Ndio maana unaweza ukasikia mimi nataka kuolewa ili niwe na furaha. Pole. Kwa sababu inawezekana naye kuoa naye hana furaha vile vile, kwa hiyo wote mnakuwa ni furaha times 2. Ila wewe mwenyewe ukijijengea udhibiti mzuri na msingi mzuri wa kujishughulikia, wa kujipenda, hata anayekuja lazima jiquestion mara mbili kwamba hivi naweza kwenda kuongeza chochote kwa huyu binti au kwa huyu kijana. Ila kama wewe hujipendi, na kuhakikishia negative energy huwa inavuta negative energy nyenzake. Hiyo ni law of nature. Positive energy huwa inavuta positive energy nyenzake. Ukitaka kuniamini leo, chukua watu wawili ambao hawampendi mchungaji wa kanisa hili, alafu chukua watu wengine wawili ambao wanampenda mchungaji wa kanisa hili. Kesho kutwa tutakuwa tuna watu wanne ambao hawampendi mchungaji wa hili kanisa. Hizi ni dhana ambazo zipo na tunabidi tuzishughulikie. Lakini issue ya tatu, lishe na mtindo wa maisha.
Sasa hivi kama unatazama vizuri jinsi dunia inavyoenda, ni kama tunatengenezewa utaratibu mpya. Kuna kitu kinaitwa global thinking. Yaani hao wenye mifumo yao wanataka sisi tuliokaa humu ndani wote tufikirie sawa, tutende sawa, tule aina fulani ya vyakula sawa, na kila kitu tukifanye sawa, kitu ambacho hakiwezekani. Na ndiyo maana basi imefikia hatua vyakula ambavyo vinahitajika na mwili tulivyopewa na Mungu kwa asili, tunavyovilima kwenye mashamba yetu, vinaonekana ni indication ya umaskini. Yaani leo ukimkuta mtu anakula pale kadaga kake na kamchicha, wewe una safari ndefu, tafuta hela. Lakini yule anayekula mibaga na manini na manini na makuku wa kisasa, huyu sana anaonekana ameyapatia nini? Maisha. Lakini tutambue kwamba chakula tunachokula kina impact kwenye miili yetu. Ubongo wako tu wenyewe ambao nimesema ni engine inayofanya utekelezaji wa kile unaolifanya kwenye hii dunia, una utilize 20% ya chakula unachokula. Sasa imagine chakula unachokula hakiendi kuimarisha ubongo kwa namna yoyote ile, bali ndio inayoenda kutengeneza bulk ya matatizo. Ndugu zangu, hatutofika kule ambako tunapataka. Lakini mtindo wa maisha, naomba nizungumzie zaidi mambo makubwa mawili kwenye mtindo wa maisha. Jambo la kwanza ni usingizi. Kama nitakuwa ni msomaji mzuri wa Biblia, Adamu alipata mwenza, lakini alipewa usingizi kwanza, si ndio? Si ndio? Na hii mili hata kama ni tunaitem kama vile kwamba inaweza kwenda extra mile tukitrain vizuri, mindset zetu tukizikuza, lakini kila sehemu huwa ina ukomo wake. Uongo kweli? Sasa vijana wa sasa hivi hawalali and they are proud. Mpaka wanaimbiwa na nyimbo zinazo, yani usilale. Lakini usingizi sio starehe ya kimaisha kama tunavyofikiria. Biologically, usingizi ni mahitaji ya mwili yanayokusaidia wewe uweze kufunction vizuri siku inayofuata. Lakini pia kama hivi ambavyo leo tuko hapa tunasali, tunashughulika hivi, joto ni kali, tissues zinatea na kuwea, ukilala ndipo zinapofanya repairing. Manake usipolala, tearing and wearing inaendelea na kuendelea na kuendelea. Siku ukitaka kwenda garage kwa mchungaji wako, kwa mwanasaikolojia, ndio ile unasema tumejaribu kadri tunavyoweza, lakini kwa hili haiwezekani. Sasa kijana yoyote mwenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 unatakiwa ulale kwa wastani wa masaa 6 na kuendelea. Lakini mtindo wetu wa maisha unatufanya tusilale. Saa 6 usiku ndio muda unaanza kumsengenya mchungaji. Saa 6 usiku ndio muda unaanza kuhangaika na mtu anayekusababishia sonona. Saa 6 usiku ndio muda unaokumbuka kumbe unatakiwa uangalie sijui episode ya ngapi. Lakini haya mambo kadri ambavyo tunayachukulia poa ndivyo yanavyokuja kuleta impact kwenye afya zetu za akili. Mazoezi. Kama isingekuwa kufanya mawili matatu, huu mwili hapa mngekuwa mshanikimbia. Nilikuwa nina kilo 120. Kwa sasa hivi sisemi ninazo ngapi. Lakini mazoezi tukumbuke yana umuhimu wake kwenye mwili, si ndio? Sasa tumeletewa maendeleo ya sayansi na teknolojia, tunanunua TV za nchi 100. Ukipiga pale li episode lako kuanzia saa 2 unakuja kustuka saa 12. Mwili bwetezi, hakuna ulichofanya, unaanza kupata magonjwa yasiyoambukiza. Hata pesa ulizotafuta nazo inabidi uzimalize tena hospitali kwa janabi, arekebishe moyo, arekebishe hiki. Lakini mwisho wa siku kumbe ilikutaka tu una mtindo na nidhamu nzuri ya kimazoezi na chakula ili uweze kuleta ufanisi kwenye mwili, akili pamoja na nafsi yako. Lakini tuna vinyongo ambavyo havitusaidii. Kazi ya moyo ni kusukuma damu, lakini sisi tumeiambukiza na vinyongo. Yaani kuna mtu hakukuchangia kwenye harusi yako mwaka 2019 mpaka leo umemkasirikia. Kuna mtu ulimuomba kusindikize kwenda sehemu fulani hakwenda mwaka 2007 mpaka leo umemshikilia. Nikwambie tu unayejiumiza ni wewe wala sio yeye. Alafu Mungu alivyokuwa ajabu, tusiowapenda wenye ndo watu ambao wanafanikiwaga kuliko kitu chochote cha ajabu yani. Ukimwombea hapa pablokiwe panafunguka. Kwa hiyo unazidi kuumia mara mbili zaidi. Sasa vinyongo vinatusababishia magonjwa ya moyo. Kutokusamehe kunatusababishia magonjwa ya moyo. Na ukiangalia sasa hivi wahanga wakubwa wanaokutana na Jakaya Cardiac Institute, kama nimeitaja vizuri, wengi ni vijana. Kwa hiyo tuna haja ya kujishughulikia, lakini naomba niseme hili la mwisho, tafuta msaada kijana mwenzangu. If you don't speak, hakuna atakayejua unachokipitia.
Ninaposema kuspeak simaanishi kuspeak na mtu peke yake, lakini yafikishe mambo yako kwa Mungu. Lakini baada ya kuyafikisha kwa Mungu, Mungu anakutaka pia ujishughulikie. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kukuletea kwa maombi, yanakuhitaji tu umfikie jirani yako, kitu kiende vizuri. Lakini tunaogopa kusemwa. Na siku hizi kuna kitu kinaitwa brandi. Umetengeneza brandi, unaogopa kushusha brandi. Kwa mwisho wa siku brandi inakuja kukushusha siku ya matanga yako. Naomba sana tujitahidi kujishughulikia. Mungu alitupa madaktari, wachungaji na wanasaikolojia ili watusaidie. Na katika hili naomba kasome Mithali 11 mstari wa 14. Kwa kuhitimisha, afya ya akili ni muhimu kama zilivyo afya zingine. Na afya ya akili ni haki yako kama zilivyo haki zingine. Lakini kila kitu kwenye haya maisha kinahitaji kuwa na moderation, yani kiasi. Kula kwa kiasi, fanya mazoezi kwa kiasi, husiana kwa kiasi, kujisikia vibaya jisikie vibaya kwa kiasi. Lakini tukumbuke tu kwamba anayekwenda kuteseka ni wewe mwenyewe, na tufanye alignment nzuri ya me, myself and I. Kwa kusema hayo, naomba tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya ombi. Asante Mungu kwa maana umetupa nafasi ya kujifunza. Tusaidie tukayaishi haya. Tunafahamu kwamba unapendezwa nasi tukiwa tuna utimamu wa akili, mwili pamoja na roho zetu. Na ndio maana unapendezwa nasi tukiwa tunalinda mili yetu na kuifanya iwe ni hekalu lako. Tuepushe dhidi ya vilevi, dhidi ya dhambi na mengine yote ambayo yanakufanya ugeuze uso wetu juu yetu. Na katika haya Baba, tusaidie zaidi kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto za kila siku za maisha. Hata kwenye Biblia ulisema utatupa umri wa miaka 70 na kwa zaidi miaka 80, lakini miaka yote hiyo itakuwa imejawa na taabu. Ni sisi kutengeneza furaha. Tupe skills nzuri za kuweza kutengeneza hiyo furaha, na vijana hawa pamoja na wasio vijana waliosikiliza somo hili wakapate kubarikiwa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amina.